Wote technical bench ya mwalimu Benchikha kwamba wanakwenda kupush kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mapema dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Kuna kitu kimezungumzwa wamesema Kiumiza, alikuwa anataja Pacome akiwa Chama. Wewe umemtangaza Chama takriban miaka 6 mitano kwenye kazi, lakini kuna vitu vipya na kipaji kingine cha Pacome Zouzoua. Kwako una rai gani kwa watu ambao wanajaribu kuwaleta umoja na Pacome? Wako sawa sawa kufanya hivyo, na kama wako sawa sawa, nini ambacho unaweza kusema kwao?
Mtazamo wangu mimi kila mchezaji ana uzuri wake. Wote wanajua mpira na wote wanajua kufunga, wote wanajua kuchezea mpira, lakini Chama yuko Simba ndani ya miaka 6 mpaka 7 sasa hivi. Pacome nafikiri ndio msimu wake wa kwanza, nusu, bado inakuwa ngumu sana kuwafananisha.
Nusu tu.
Yaani unajua unaweza ukapata dhambi, unajua kumfananisha mtu ambaye amefanya kazi sehemu miaka 6 mpaka 7 na mwingine amefanya kazi mwaka mmoja. Tusubiri tuone, tumpe Pacome naye miaka 6 kama ikifika ndani kama Chama, basi tunaweza kufananisha. Chama amefanya makubwa mno kwa Simba. Chama naweza nikasema miongoni mwa moment kubwa, moment ambayo sidhani kama wana Simba wataisahau katika hii karne. Sidhani, sijui pengine inaweza ikatokea miongoni mwao, hata mimi sidhani kama nitaisahau.
Na wewe pia utakuwa huisahau kweli.
Hapo ulikupa sifa kubwa, ulimaliza Kiarabu siku hiyo.
Yeah, nilimaliza.
Unaweza kutupitisha leo kidogo kwenye ile shughuli.
Unajua kuna vitu ambavyo vinafanyika katika mchezo wa mpira wa miguu.
Eh.
Kwa lugha ya Kiswahili unatafuta neno la kuliweka pale unalikosa.
Unakosa.
Wakati mwingine unatumia hata lugha nyingine.
Unakopa kidogo.
Yeah, sasa mimi nilitumia lugha nyingine, yani kumaanisha Chama ni mtu wa aina gani katika ile mechi.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi Pacome na Chama, Chama amefanya vitu vingi sana vikubwa, vinabaki katika kumbukumbu ya wanasimba, vinabaki katika soka la Tanzania, inabaki pia katika vilabu ambavyo vimecheza na Simba, Chama akiwemo. Kwa hiyo kumfananisha na Pacome bado, ingawaje Pacome si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, anawapa wana Yanga kile ambacho wanakihitaji ndani ya mwaka mmoja. Bado tusubiri tuone, tutoe nafasi, watu wasijaribu kujaji katika kipindi kifupi bado.
Maliza na tukio leo.
Hivi tukio tupatie kidogo ilikuwaje siku ile ukimnyambua Chama kwenye lugha yako ya kukopa Kiarabu?
Yes, 2017 18.
Mm.
Umerudisha mbali sana.
Bali sasa tukuache.
Takriban miaka 4 nyuma.
Miaka 4 iliyopita.
Eh.
Sidhani, unajua
Au kuiandaa hiyo.
mimi kuna sikuiandaa.
Ilikuja.
Sikuiandaa kwa sababu unajua
Genius
ili inaonyesha kwamba hawa watu wawili ama hizi timu mbili Simba na Yanga wanacharulana tunasema kiushabiki, kiutani tu, lakini mwisho wa siku kuna wengine hata wana Yanga wenyewe baadhi yao walikuwa wanasema ni miongoni mwa moment ambazo zitabaki hata wao pia, si ndio?
Mm.
Watu wanasema siku zote mtu akifanya vizuri mpe sifa yake, si ndio? Kwa Simba kwangu mimi natangaza ile mechi ndani ya dakika 10 za mwisho nilijua kwamba kuna kitu kitatokea. Ya, nilijua kabisa kwamba kuna kitu kitatokea, na kitu hicho kitatokea ni kipi?
Ulinusa harufu
Ni kwamba goli la pili litafungwa. Litafungwa wapi? Wallahu a'lam.
Sijui.
Nilikuwa sijui kama watafunga AS Vita
Eh.
au sio?
ama Simba. Lakini zilipofika dakika 5 za mwisho nikajua Simba ndio walikuwa na dalili ya kufunga.
Watu walihamia kabisa.
Ya, waliamia kabisa. Wale Vita walikuwa wameshakufa kabisa.
Sababu Niyonzima na
Tunawatazama kina Fabrice Ngoma ambaye yuko Simba sasa hivi, Jose Ducapel Moloko yuko Yanga, Nelson Munganga bahati mbaya hajakuja katika soka la Bongo.
Mm. Juma Shaban.
Tunakuja France Kazadi ambaye yuko Singida Fountain Gate.
Kazadi. Mm.
Tunawatazama kina Juma Shabani alikuwa mlinzi wa kulia katika ile mechi.
dume hiyo.
Tunawatazama kina Nelson Lukongo alikuwa langoni ndani ya AS Vita Club.
Acha kabisa.
Jack Mondele Makusu alikuwa striker pale mbele.
Makusu.
Changu kipenzi kwenye mpira wa Afrika.
Kwa hiyo ni vita ambayo ilikuwa imesheheni, vita ilikuwa ni kubwa mno. Simba ukiwatazama walikuwa hawako bora sana. Tunasema ile hamasa walikuwa nayo. Yaani ile hamasa tunaiona kwa Yanga, kwa wachezaji wa Yanga, ndio ilikuwa kwa Simba kipindi kile. Ukimtazama upande wa kulia Zana Coulibaly alikuwa upande wa kulia, Mohamed Hussein upande wa kushoto.
Ndio.
Serge Pascal Wawa, James Kotei, Haruna Niyonzima, Chama, John Raphael Bocco. Hiyo ndio ilikuwa striker, tunasema striker force ya Simba.
Mm.
Aishi Manula anakosa goli dakika 86.
Sita.
France Kazadi anaanza mpira haraka kwa Zana Coulibaly.
Mm.
Zana Coulibaly anamtazama John Raphael Bocco.
Ndio.
Boko anamwekea nani tena Haruna.
Haruna
Haruna akasogea mbele akamtafuta tena Boko, akamweka upande wa kulia.
Mm.
Boko akamrudisha tena Haruna. Haruna huko nyuma Chama akamwambia iache.
Haya.
Haruna akairuka ikapita, Chama tena akamaliza. Kwa hiyo ni miongoni mwa momenti ambazo ilikuwa kubwa.
Eh.
Mimi siku ile bado kumaliza ile mechi, nilisema hii inawezekana ni miongoni mwa mechi kubwa sana ambayo nimeitangaza. Mechi kubwa zote nilitangaza msimu ile.
Mm.
2016 17, 17 18 zote, lakini ile ilikuwa ni best.
Mm.
Na baada ya pale katika upangaji wa makundi katika Cairo, jiji la Cairo Misri, nafikiri hata wenyewe walipata zile salamu wakasema ni miongoni mwa mechi ambayo ilizima Afrika nzima.
Mm. Ndio.
Commentator wa mechi hii alisimama na kile ambacho amezungumza, bila shaka Arabic language dakika za mwisho, nafikiri alikuwa anatafuta lugha ya kuweza kumaanisha kile ambacho Simba wamekifanya.
Mashallah.
Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya mambo machache ambayo Simba wameyafanya katika kuingia kwao katika robo finali.
Ndio.
Nafikiri hata juzi Ahmed Ally alizungumza Mtangazaji wa MTA alizungumza lugha ya Kiarabu. Unajua kuna kitu kizuri hata